Bravo. Bravo kweli kweli kweli. Anajiguza kifua. Eh? Yani imagine shetani kwani anakuaga aje? Anakidnap tu watu handsome. Watu ambaye yani wangetumika in a good way in a cooperative world. Yani wakisaidia watu. Watu ambaye hata wangefanya modeling. Angekuwa anaguza hiyo kifua yake akifanya modeling. He's a very cute guy. Lakini shetani alimkidnap naye akakidnap ulimwengu. Lakini mi kitu mi najua, God is going to change this man. He will change this man. Ni muda tu amempea. Ajigambe, aweze kusema yale yote yako kwa roho yake, amesema, atasema imtoke. But what I know, Bravo, you will come to Jesus. Hata Saul in the Bible alijigamba sana. Alikuwa na nguvu, alikuwa na anything, he could do every anything. But at the end, alikuja kujua ni only God who have the power. Only God. So Bravo. Hii ni chance tu unapewa tu. Chance tu unapewa ya kutubu. Chance ya mwisho uweze kumrudia Mungu. Imagine a cute guy like you serving the Lord. Cute guy like you doing thing in a industry that helping people all praising God. But for you there, being there, yani unafanya kazi ya damu, kazi ya kuumiza watu. That is not good at all. Na nimesikia akisema ati mulilinga sijui na Fred. Where is your friend? Where is your friend? Kuna I think watu wamefikiria ni DCI Fred, but that is no, I think he was talking about Champe. Where is your friend? You know, like Champe, because what I know, DCI Fred, he's okay. But we continue praying for him and them because the tension iko everywhere. Hawa watu hawako safe vile tunafikiria. Maanake hii gang iko kubwa sana. It's very big. It's very big. The gang is very big. Hii ni gang kubwa sana na inaenda tu, yani inaenda tu. Ni gang kubwa sana. But me I know Mungu atawalinda kila mtu na mi najua kila kitu kitakuwa sawa. Guys, tukutane pale jioni either 6 p.m. ya Kenya ama 7 p.m. ya Kenya, na mtu ajitolee. Invite your friend, tell your friend, ndio tuone kama unampenda Senior David, King David, na unataka hii shida yote ishe. Ako na watu wengi around him, kina DCI Fred, Gerard, ako na nani, ako na kina Njage, ako na everyone around there. If we want them to see them smiling again, na hii mashida yote ishe, tukuje tuwasimame na wao tuwachangie. And I promise you guys, I will sacrifice myself. Na nimeamua mimi mwenyewe ni mtu ninaendaga mpaka double shift. Lakini nimechukua shift moja. So hii weekend yote nitakuja every evening, nitakuja live ndio tuweze kuchangia hii safari ya kwenda Zanzibar kwa jina la Yesu. Na hiyo njia already ninaifunikia na damu ya Yesu, iweze kubarikiwa na iweze kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Huyu Bravo amesema ati hakuna mahali wanaenda, hakuna mtu anawachangia. But me I believe tukishikana pamoja, mimi najua sisi ni watoto wa Yesu, kila kitu kitakuwa salama. So guys, tukutane hapo 6 to 7, 6 or 7 Kenya time. Ninasema hivyo kwa sababu sijui exactly cause sijui nini, kuna mambo mengi lazima nifanye kwa sababu na mimi nikitoka pale live tena ndio huyo naingia kwa kazi. So mimi nataka tuungane sisi wote pamoja, if we love this team, tuweze kuwasaidia ndio waweze kwenda to the root of problem, okay? Nawapenda sana na God anawapenda. Mimi najua nyinyi ni watu wa nguvu, mnajitoleaga sana. Nasema mbarikiwe na mifuko yenu ibarikiwe. Thank you so much.